Ours is, first and foremost, we look at the common good. Mtu akitoka hapa leo aende mpaka Bungoma na
Yangu ni kusihi vijana tuwe na subra. Hii wakati mnajua kwamba tunaomba nchi yetu iwe na amani na mambo ya usalama, na sisi kama Bungoma West tuko katika harakati ya kuleta uwiano kati yetu na vijana wetu katika hii sub county. Bungoma West hatujakuwa na matatizo yote, mambo ya maandamano, na tutazidi kuhimiza vijana wetu wasikize vile mambo inaelekea na at least wawe patient, serikali ikijaribu kutatua shida za ajira. Kuanza exercise ya vetting ya kazi mitaani, vijana wa kazi mitaani. Bungoma West tumepatiwa nafasi 197. Hiyo ndio initial phase, na serikali itaongeza hiyo number in subsequent recruitments. So tumeanza na 197 applications ya vijana wetu katika Bungoma West. Wale wali apply ni vijana 3,093, but hiyo serikali ita upscale hiyo number in due course. Hii ni ya kwanza. I'm sure serikali ina mpangilio na hii exercise. Mnajua kwamba Mheshimiwa Rais alianzisha Climate Works ili isaidie vijana wetu wapate ajira, na katika mpango wetu katika sub county yetu ya Bungoma West tuta focus na mambo ya barabara, tuta focus na mambo ya kufungua mabarabara ya mashule, pia kupiga marangi mashule zetu, na mambo ya sanitation na mambo ya afforestation katika sub county yetu. Pia tuna encourage vijana ambao wako na skills kama drawing, paintings wajitokeze, na wale pia ambao wamemaliza NYS wajitokeze, kwa sababu hawa ndio watakuwa supervisors katika hii exercise. Okay, vetting ya hii exercise itakuwa undertaken katika sublocational level. Chief, assistant chief watakagua hawa vijana na village elders kutambua vijana ambao ni vulnerable. Tunataka wale vijana maskini kabisa, hawa ndio watapatia priority number one. Tuzindue ofisi ya kusajili watoto, births registration and death, births and death registration katika Bungoma West Sub County. Tumeonelea kwamba tuanze hii exercise ya kufungua hiyo ofisi ili isaidie wananchi wa Bungoma West. Mnajua kwamba huduma hii inakuwa pale Bungoma County Headquarters, na wananchi wetu hapa wamepata shida sana kusafiri kutoka hapa mpaka Bungoma kupata hiyo service ya registration of births and deaths. So hii ofisi hapa leo itasaidia sana kupunguza hiyo gharama na kuleta huduma karibu na wananchi hapa mashinani. Tunasihi wananchi mjitokeze, muapply, watoto wakuje watusajili hawa, na ada ni ile ya kawaida 550 shillings kwa registration late na 250 kwa current registration na 1050 kwa change of name kama majina hayaambatani, na payment itakuwa inalipwa through eCitizen. Ndio sasa hakuna nafasi, kila kitu itakuwa digital. Tunasihi, tunahitaji wawe na baptismal card, wawe na ID card copies na burial permit kwa wale ambao ni for death certificates.